Wale wanapiga kelele, just ignore them. The majority of the people want Nzoia to work. A few fellows want to use Nzoia as a process of political resurrection, and we will not allow them. Nzoia is our premier investment that was started like Miwani, Muhoroni, Chemelil, Sony. And the way things are moving, and Mukhwana told you, what is our interest in Nzoia? The farmer to be looked after. Whoever is employed there to be paid. And the factory to give money to the county for development. If Nzoia worked properly, it can tarmac all our key roads in this county in 10 years. Tumejaribu. Huyu gavana wetu wakati walikuwa wanazunguka na our retired President Uhuru, wakati wa kura wakaleta hapo 2 billion. Nobody saw it. Tumeleta pesa. Last time when the president was here, we paid the farmer to date. You remember? Today, I'm told the farmers have not been paid. Tulileta pesa kulipa wafanyakazi 150 million, tukaongeza ingine. I'm told the workers are very unhappy because they have not been paid. So what is the solution? Watu wamekaa. Ukienda Sony, Raila na timu yake wamekubali Sony is going to be privatized. Ukienda Miwani, same thing. Ukienda Muhoroni, same thing. Ukienda Mumias, it is now in private hands, it's working. Ukija Nzoia, si chuma CFK. We must also change. What is important is look after the farmer and improve the economy of Bungoma. When they advertised for leasing out Nzoia, our politicians here, Wamunyinyi from here, na wengine walienda kotini, lakini they lost the case. Now it is open and the tender for leasing closed yesterday. So let them do evaluation, and as leaders we must sit and agree. For you as an MCA, for you as an MP, for me as your speaker and your leader here, our interest is to see Nzoia working. That is all. And let's agree that when Nzoia was working well, Bungoma economy was booming.
Na waheshimiwa wengine ambao zile ambazo pia tunatumikia pamoja na
Ameonekana wazi
sorry, mheshimiwa Women Rep.
Tumepeana 59 million tangu Women Enterprise Fund, na mfikiwe na mwalimu wa hapa na mpate mikopo.
Na tuko na faida zingine, hatukupatii pesa pekee.
Na pesa, wanakuwa na sauti na wanakuwa na nguvu. Asanteni sana.
Tafadhali kuja hapa kwa haraka, mharakishe tafadhali kwa
Ni kupeana mikopo kwa akina mama.
Good afternoon. Sahi mpaka kiwango kingine, na kwa hiyo tutakupatia.
Ambaye zile vikundi ambao wanataka kupata pesa ya Uwezo.
Guest of honor, waziri.
Iko Khwisero na wamama wa Khwisero.
Nataka mimi nimuhimize watu Khwisero mufanye biashara. Hakuna kitu kingine ambayo itakusaidia. Ukisema hata ukiwa kijana ati utatoka hapa uende utafute kazi, kazi zimekuwa chache.
Kwa sababu kazi imekuwa chache, tunafundisha vijana wetu wakiwa kwa shule, uwe na mafikirio. Ukisoma ujue wewe utakuwa entrepreneur namna gani, kwa sababu hiyo ndio njia pekee ya wewe kujiletea utajiri. Ule mtu ameandikwa kazi, anafanya kazi yake. Ukisikia mtu huyo kama huyo ni milionea, yeye ameiba mahali anafanya kazi. Lakini ukisikia huyo mtu ni milionea na anafanya biashara, utajua sawa sawa, huyo anafanya biashara, pesa hizo ametoa katika biashara. Shida tunayo katika Uwezo Fund, tuko na watu wengine ambao wamepewa pesa na hawarudishi hiyo pesa. Ujue dawa ya deni ni kufanya nini? Kwa hivyo ujue ya kwamba ukikopa hiyo pesa, hiyo pesa ndio itarudi isaidie wengine.
Mheshimiwa CS, we need a legislation ya kuenforce repayments za Uwezo Fund. CS, kuna watu wamekaa hapa walichukua pesa ya Uwezo Fund 2013 na hawajalipa. Kazi yao ni kubadilisha tu nywele na makucha na nguo, wanatafuta chama ingine, wanakuja wanakopa ingine, wanapotea. Ministry lazima ikuje na legislation ya kwamba ita enforce vile hiyo pesa italipwa. Khwisero tumepata zaidi ya milioni 28, lakini milioni 23 ziko katika maboma za watu hapa. Hatuwaliambiwa hiyo ni pesa ya serikali. Tumekubaliana na DCC wetu hapa Khwisero, kama utalipa pesa hiyo ng'ombe yako tutachukua, tutauza by force, ulipe pesa ya serikali.
Lero matukhu kano mulola khumatsi khumuliango, mnaona Oparanya Care, maECD zinajengwa, madawa mnaiona. Kwa hivyo sisi tuna miss Wycliffe Ambetsa. Huyu Wycliffe Ambetsa Oparanya alikuwa waziri number 1 wa planning, akawa governor number 1. Sisi kwa kauli moja tunajua ya kwamba tukimsongesha hapo mbele atatuletea maendeleo.
Lazima tushike network na watu wasione vibaya tukiongea kuhusu Oparanya. Oparanya is no longer katika siasa ya viti ya Kakamega. Let us get his name out of that. Hizo ni vitu tuko na chairman, chairman will guide us.
Kwamba sasa Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya tunakutoa hapa tukuweke kiwango ya kitaifa, mahali wanagawa chochote cha Western, wewe kaa hapo.
Kwa tũvĩtĩtie ndũĩ. Sasa huyu ndiye anatukaribishia nani? Mheshimiwa Chanel, the floor is now yours. Twende kazi. Aina nginya mutoki. Airatu ciara. Chanel, twende kazi.
My name is Chanel Nyakea, Kiongozi PP2, Syllabus, Education. Welcome. Education is like a knowledge and
Asante, asante, asante. That is indeed good. Ako sawa, hayuko sawa? Nembise kwina mwana ũraĩ na speech tutire no tutingĩtĩkĩra baikwamba gũcambicũra ũndũ ũrĩkũ. Wacha kwanza tuongeleshwe na mheshimiwa, halafu tutaendelea na hiyo masuala ingine mwalimu. Na huyu manager anataka kukanunulia maziwa. Kuja kuja Chanel.
Mũtongoria nĩ Ngai ũbecanaga andũ ma Embu arĩkia kũbecana.
Sasa shika kidogo, shika kidogo, shika. Tikwati uguo koguo na karumba rucoka coka varia. No nginya uke ukindonjwaga ukimarwaga. Twaugire turenda kuthura munjumbe ugakora gwa flexible. Munjumbe utauka micemanio na suti na ta. No wega wanakari wako tukiona kana wise kusunguza mandia pa. Tuende kazi DJ. Tuamke sote.
Mũtongoria nĩ Ngai ũbecanaga andũ ma Embu arĩkia kũbecana wananchi namo makĩamũra. Tũtũrĩte nduma-rĩ mĩaka mĩingĩ andũ ma Embu, lakini gĩtonga mũkũnjari kothe witĩ naguo. Tũtũrĩte nduma-rĩ mĩaka mĩingĩ andũ ma Embu, lakini gĩtonga mũkũnjari kothe witĩ naguo.
Asante. Tunaweza keti, tunaweza keti tafadhali. Tunaweza keti. Tunaweza keti. Haya, thank you, thank you, thank you. Tuko sawa sawa sasa? So, our Archdeacon, Reverend Geoffrey, ule mwenye ameshikilia our Lord Bishop kwa sababu tumekuwa na yeye, the head teacher na mam wa hii shule yetu ya St. Philip's Kiangosi, the representative kutoka TSC na Ministry of Education, mchungaji pia ndugu yangu ambaye pia ako hapa, ofisi ya mheshimiwa pamoja na NGCDF, wazazi pamoja na mandugu na marafiki wa hii kijiji ya Kiangosi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nisalimieni hivi. Form ni kuweka atia? Form ni kufanya nini? Form ni kufanya nini? Watoto hai. Watoto hai. Wapi nduru na kelele ya Kiangosi? Wapi makofi na ngemi ya wazazi wetu? Mko sawa sawa? Mwe sawa sawa? Ni mwakena ni muthenya wa umuthi. Kama umefurahia, hebu wapi nduru na kelele kama umefurahia? Wanani umuthi ngenete muno. Archdeacon, thank you very much. Nundu wa program yo twakorwo twinayo ya kanitha. Ni program yakorwo ĩ very much encouraging. Tondu ana tutumite irathi Ngai nĩkĩ atũmĩte tũkinye vau tũkinye kana tiguo. Na I want to in a special way to recognize the BOM ya cukuru ĩno matongoretio nĩ chair lady na chairman vamwe na the PMCs arĩa mararũngamĩrĩte mũrandi ũyũ. Na I want to say congratulations tondu nathiĩ varia mbere naririkana imicuma icio irũngamĩte vau mbere ivana ta iria cia State House Nairobi. Riu Kiangosi ina administration block, ina icuma ta iria ikoragwo ciĩ kũrĩa State House, kumaanisha hii shule ni ya kitaifa. Jipigeni makofi. Na you know, Madam Principal, ninerewa nĩkĩ cukuru ĩno ĩra improve nekathie na mbere nginya kuongerera ciana. Ninona utongoria waku na nitaka munisaidie kushukuru the head teacher wa hii shule. Ameongoza hii shule, imeongeza more than 100 kids within 1 year. Pigieni makofi tafadhali. Nataka pia mnisaidie kushukuru walimu wa hii shule, kwa sababu ukiona watoto wakikuja huku ni kumaanisha walimu wanaheshimika. Tafadhali tupigieni walimu makofi. Na muthenya uria naye ava mwisho na ukite ava nundu wa tumaundu twa barabara, na nauga tucemanie ava nigetha twarĩrĩrie ndeto cia maendeleo metura riri. No ngiukava na mwarimu wa oviga amvitukiriria ofisi na cirigi ni kioro riu akirambira ati njainire mbuku ya visitors varia varia kiria kioro ri. Nani ngirauga we avane na avana bone na samba bai riu ingi mutirona wira bai taroriai kanyamu karia na urorie kinyamu giki. Sio ni kumaanisha shule iko juu. Ai, sisikii kama mmefurahia vizuri bwana. No menye maendeleo makaribisha guoguo. Maendeleo ukaribishwa hivyo. Ningi mwitite ava kumuva tukutuku cia siasa. Wanatongithiranirie na mwite tondu rimwe muno nieragwo weruta kiria wina kio tuthie. Lakini nundu wa maendeleo ni gitumi twi ava umuthi. Na mimi I want to prophesy that in another 5 years cukuru ino ya Kiangosi wana ugitonya avo no ukorwo ugatonya na cabros ugiuka cukuru ya Kiangosi. Si ni ukweli? Githete maundu ta mama, githete kuleta maendeleo, kumantha, gwituma, tunafanya hivi hivi na tunaleta maendeleo hapa. Na nataka kusema pole, wakati nilijua nakuja huku na nilipigia watu yangu hapa wakaniambia, nikawaambia waende waangalie hiyo barabara ya kuingia Kiangosi. Ile barabara ya kuingia kutoka kule juu kutoka kwa lami iko sawa. Lakini wakaniambia hii barabara ya kuingia hapa shule. Na I want to categorically indicate that barabara ya kuingia hapa shule kwenda hivi ni barabara ya county government. Ni kazi ya county government. Lakini kwa sababu tulikuwa tunakuja hapa na bishop, nikaambia one of my friend contractor aingie aweze kuangalia vile anaweza tengeneza hiyo barabara ndiyo iweze kuendeka mpaka shule. Lakini kwa sababu hiyo tuliongea Monday na leo ndiyo siku ya mkutano Wednesday, hapa mwisho hakuwa amemalizia vizuri. Lakini I want to promise you atamalizia na afinye vizuri ili watoto wakienda shule wanaenda bila kuanguka wakiwa sawa sawa. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Na mimi nataka kuambia county government wafanye kazi yao, kwa sababu hiyo barabara yangu inakaa poa, hii inakaa mbaya. Kate gubai na mukunjiteke mwathurire mutheri, mwathurire andu wo, si ni kweli? So wakati mwalimu ananiambia ameambia hawa watu waangalie barabara, akawachoka hata kuambia. So ni muhimu pia waweze kufanya kazi yao, lakini ile kidogo nimewasaidia, nitawapea invoice ndio pesa ya wananchi ya Manyatta iendelee kutumika. Ile ya county government ndio mingi, kwa sababu county inapewa over 7 billion every year. Mimi napewa 180 million. So unaweza imagine 180 million, kazi ndiyo hii. 7.2 billion, mtaniambia kazi iko wapi? Si ni sawa sawa? So mimi nilianzisha program inaitwa Masomo Bila Stress. Taugai masomo bila stress.
Masomo bila stress. Iyo ni program ĩrĩa twambĩrĩrie twatonya nafasi ĩno mwatũvere na ĩno ĩkoragwo ĩ polling station. Kiangosi ĩkoragwo ĩ polling station kana ti polling station? Mwikagiria kura kĩrathi gĩkĩ ava kana tiguo? Na ithaa rĩrĩa kura ciataragwo ava Kiangosi, mwaĩ a mbere kũthiria ndeto cia gũtara kura, mwaĩ a mbere, tondu ripoti ũrĩa yatonyire thimũrĩ yatonyire Mukunji oca kura ciothe, kura ithano theri nicio ciathiĩ mwena ũcio wĩngĩ. Vai Ngai amũrathimage bai. Na nĩ gĩtũmi nĩ ava gũcokia ngatho na maendeleo ũguo mwekire kĩrathiri gĩkĩ nĩguo ainda ndeto irĩkũ. Rĩu mũthenya ũcio ũngĩ mũgĩtonya ũguo gũikia kura, mũkathoma karĩtwa karĩa barĩa kandĩkĩtwo Honorable Gitonga Mukunji, mũkĩrauga aya, huyu aendelee na kazi. Kate guo? Hiyo ni kazi mzuri ama ni kazi mbaya? Na ningienda kuga thank you very much nundu wa opportunity ĩrĩa mwamvere na wĩra ũrĩa tũkũruta ava kwambia ava kũthiĩ na mbere nĩ wĩra mwega. Arĩa mataindu ciana ciao cukuru gũkũ mainde na wingi wata ũrĩa mwerwo nĩ mwarimu, na nĩneguo mwarimu amba kĩvarũa, lakini gũtiĩ kĩndũ mendete ta kĩvarũa, tondu ũtarĩ na kĩvarũa ndũĩ na kanyamu mũbu. Rĩu mwarimu no ambĩre ũhoro wa irathi under program yakwa ya masomo bila stress. Nĩra renovate irathi cietu cukuru, ngekĩra tiles nigetha ciana igakinyangaga ta ũrĩa mwarimu agakoragwo agĩkinyanga ava. Ngekĩra ndirisha mbega nigetha ciana cietu itikarware homa kana kĩthũri, na ngekĩra karubi nkega ta gaka mũrona gekĩrĩtwo ava ka blue, nigetha cukuru cietu ikorwo ciĩ uniform na ikonanagia atĩ ava nĩ vandu va kĩthomo. Koguo I want to promise mwalimu that ndio mutige na vuva ni program hiyo. I want to promise you ndio mutige na vuva. Ko ambirite your most urgent need ni administration block, lakini watorereka cukuru iria ciengi wana guku Kiangosi, from this coming year I want to promise you nitukwambia guceria irathi cienyu, ciana cienyu ikatonyaga irathi ciina tiles nigetha makathomera vandu vega. Sio iko sawa sawa? Sio iko sawa sawa? Kaundu kau kengi na very important ni kuhakikisha bado ni tureka motivation ya arimu. Na ningienda ninegua Madam head teacher agweta, na nataka mujipigie makofi kama wazazi, nundu ninerwa anamu ni murerutira. Na wacha niwavulie kofia kwa sababu wazazi wengi wanaambiwa wasaidie shule wanakataa. Mjipigieni makofi kwa sababu ya kusaidia shule. Ithaa rĩrĩa mwarimu auga tunyitirire kaundu fulani, aciari mutikonage wi murigo, nundu ciana cietu ituraga ava. Wanokaroria mathaa maria mwana ekaraga gwaku na mathaa maria mwana ekaraga cukuru, mwana ekaraga cukuru mathaa mengi gukira uria ekaraga gwaku. Koguo reke mukorwo mwi part and parcel ya maundu maria marekeka kundu kuriku guku. Na ningienda kuga hiyo program ya kurenovate irathi hiyo, I want to promise Kiangosi itapata haki yake na ndiyo iendelee vizuri. Bado mwalimu no arungamava na amesema ako na JSS na hana laboratories. Si mwalimu amesema hivyo? Laboratories. Mimi nataka kukuambia mwalimu, in the next one month utakuwa na kitu inaitwa mobile laboratories ya watoto wako wa JSS. Na si Kiangosi peke yake. All schools in Manyatta constituency, all schools under Gitonga Mukunji wa form ni kujituma. In the next one month they will have mobile laboratories, ndio watoto wetu waweze kusoma science bila kufikiria Ati hizi vitu zinafanywa kwingine. All schools in Manyatta will have mobile laboratories. Na nataka kuhimiza kitu imesemwa hapa na our chairman. Nimeona PS wa education akisema hesabu is not compulsory katika shule zetu. Mimi nataka kushauri the Ministry of Education. Hesabu ndiyo inafunguaga akili ya watoto. Kama si hesabu, Mukunji angekuwa hapa. Hatuwezi anza kupea watoto chances ya kutupa hesabu kwa sababu inakuwaga ngumu wakiwa katika JSS class. Zile courses zinaitwa STEM sciences, STEM courses, they must be protected, and hiyo si kitu ya kupitishiwa kule katika misafara. Hiyo inafaa iletwe bunge ndio tuseme ya kwamba hesabu and sciences, we should be supporting them instead of putting them down. Wakati umetoa hesabu katika compulsory courses, you have downgraded our education, and we don't want to go down on education. Tunataka masomo yetu iendelee kupanda. So mashauri yangu ni all JSS classes must have actually the STEM courses, science and mathematics as compulsory courses, ndio tuweze kuhakikisha ziko sawa sawa. Ama nyinyi wazazi mnasemaje? Watoto wetu wasome hesabu ili hapa tufanye public participation. Hata niseme wale wanataka watoto wetu wasome hesabu vizuri. Very good. Tondu mwana taine hesabu nie nagwatire ĩ mathabu. No muthe nĩrĩgera varia mbere ya rikinyite nĩ gĩtũmi mũragĩa indo nginya gũkũ. Katiguo ningienda mumenye hapo ndio tuko, ndio tuendelee vizuri. Also under the masomo bila stress, tulizunguka huku Manyatta mzima tukiokota data ya kupeana bursaries. Data tuko nayo, tunaendelea kuichambua, na nataka kuambia wazazi in another 1 or 2 weeks tutakuwa tuna report na tunawapea bursaries ndio watoto wenyu wasome vizuri. Na hii wakati kwa sababu tulifanya fulani pale, saa hii nimeongeza gauge kidogo ndio wasome bila stress na waende wakosoma vizuri. Sio iko sawa sawa? Sio iko sawa sawa? In a very special way, I have been observing, and this Archdeacon please reaches, wacha ifikie Bishop. Nataka kusema asanti kwa the ACK Church of Embu. Shule zile zimeshikwa na zimeshikiliwa under the sponsorship ya ACK Church. Hizo shule zina perform vizuri sana, including hii Kiangosi yetu. Na mimi nataka tupate hii nafasi pia tushukuru our bishop kwa sababu ya kushikilia shule zetu. Mpigieni makofi tafadhali. The ACK Church has stood out in ensuring that our schools are morally upright and have the right moral standing in our society. And we are going to continue collaborating with the ACK Church to ensure that shule zetu zimeendelea vizuri. Zaidi ya hayo, nasikia tena mumeomba basi. Mnataka basi? Wewe unataka basi? Unataka kuendanga wapi na basi? Kwa show. Mlienda show this year? Mlitafuta basi? Kwa hiyo mnataka ikue yenu. We. Mwalimu ni korekete training ka andu aya kamararia o mawangoro. Okay.
Sasa unajua nyinyi mkiomba, mtoto hawezi omba mkate apewe mawe, si ndio? Lakini mimi nataka tupige hesabu. Si tupige hesabu, si ndio? Nataka mniambie. Mnataka tuanze na hii maneno ya kutengeneza madarasa zenyu vizuri na kutengeneza ground yenyu mzuri, ama mnataka tuanze na basi? We, wazazi nataka mnisaidie. Unajua nyinyi ni watu yangu. Si mnajua tunaongeaga kando. Tuanze na renovation na kufanya shule ikae mzuri ama tuanze na basi? Ai. Amsalale. Amsalale. Yaani hata nyinyi mmefunga kila kitu kwanza mpate basi. Mnataka kwanza tutengeneze barabara ama tutengeneze tupate basi? Ay. Anyway, wacha niende niketi chini na watu yangu. Sawa sawa. Ndio tuweze kuona tunaweza promise kufanya hivi kwa wakati gani. Tondu nani ngorogone kiafu muno ndikarie tu maundu ndakuvota gwika atia gwika kana tiguo na nĩ gĩtũmi mbise mumendete tondu nĩ auga nĩneka atia ninauga so ndirenda kuga aba ati yes nimukenie muvure ruvi ndai murorio mathabu we mumbitikirie kidogo tuangalie maneno, tukiendelea kuongea tutaweza kujua mahali tunaweza toa hiyo basi. Sio ni mzuri, nipigieni makofi. Sasa hata naona mimi in a few years mimi naona mwalimu kama utakuwa na shortage ya classes, if I'm not wrong. So there are other urgent matters.